Cosmo baby, Cosmo eze kazi. Mimi nikiwa Cosmo Choi, Cosmo baby. Mwenyewe mwanaume kamili. Kila mtu kwa hii siasa ako na mtu yake anapenda. Ako na mtu yake. Kama Wakisii mumeamua ni Matiang'i, ni Matiang'i. Kama unapenda Matiang'i, ni Matiang'i. Na mimi napenda Ruto na Kindiki. Niko na sababu mingi. Chana kwanza, sababu nilisema ubaya ya Matiang'i na ni ukweli mtupu. Niliongelea juu ya Matiang'i kabisa. Nikaona Wakisii wameingia kwa bechi yangu, wamenitusi, wamenitusi. Ndio maana hata tukapoteza game. Hii mechi ya Gor Mahia ikatupiga 1-0. 1 yai. Sababu ya matusi yenu. Unajua hii matusi, mimi ni profesa wa matusi, mnajua jamii yangu ya Omogusii. Ikiwa mimi napenda huyu, sio lazima ati nikuje kupenda Matiang'i. Niko na sababu zangu mingi. Na nisaelezea na nitaendelea kusema. Ni kama wakati mwingine mtu mmoja, sababu mimi na support Ruto, yeye alikuwa anapenda Raila, anakuja ananiambia siku gani utakuja kukufa hii tumbo yangu nyeupe, ati wakule tumbo yangu. Hiyo ni uchawi. Ndio hata Charanga alisema. Kama Charanga aliona kwa chawi Kisii, hakuna haja ya kudefend. Kuna wachawi. Mtu mwanaume anakuja kuniambia siku ile nitakufa akule tumbo yangu nyeupe. Ai, hiyo haitawezekana. Afadhali hata nikikufa nipelekwe tena US nisikwe huko kuliko kukulwa. So maneno ya Charango siwezi nikasema kama wachawi wako wako. Hiyo ni ukweli. Ndio maana mnaniingilia hapa. Ukweli wacha iseme. Matiang'i hatoshi. Hii grupu yote ya kina Gachagua hawatoshi. Niliona Gachagua akisema, huyu William Ruto alitufuta kazi, watu wa mlima. Wacha niweke record straight. Gachagua wa shares. Mimi nikiwa Cosmo Choi, msemo ukweli. Wewe Gachagua umepewa kazi, umeshindwa kazi. Kazi iliregeshwa kwa mwenyewe Profesa Abraham Kithure Kindiki kutoka Mount Kenya. So haikuenda hii kazi, haikuenda pahali ingine. Ulishindwa na kazi, Kindiki akapewa. Justin Muturi ameshindwa kazi vibaya sana. Unaona ndugu yake kutoka Mbeere North, Embu amepewa. So rais hajapeleka kazi pahali, amepea watu wa Mount Kenya. Mithika Linturi, fake fertilizer, alishindwa kazi kabisa. Hiyo ministry ama CS akakuwa appointed Mumeru. So huyo ni kudanganya watu ati rais aliwafuta. Aliwafuta sababu hamjui kazi. Ni mdomo tu kubweka bweka hapa nje kama kitu ingine. Unabweka bweka. Sasa ukiangalia hakuna kitu hapa, kitu kama Gachagua kinaweza unda serikali, kinaweza ongoza Kenya. Hakuna. Matiang'i hawezi endesha Kenya. Kalonzo watermelon, kitu gani iko hapa kinaweza ongoza ati mtoe Ruto? Acha yenu ni kutoa Ruto mkalie kiti sababu hamuna kazi. Hata watu wengine lazima mufikirie. Hakuna mtu mzuri kwa hii watu. Matiang'i ni kuchie Matiang'i. Matiang'i nilielezea sikushika mama, hata kama niliongea vibaya maneno ya Mama Ngina. Yeye alitusi rais akiwa stupid brother, akamuita stupid, akamnyima passport yake asiende wapi? Asiende Uganda. Alafu huyu Matiang'i, watu walikufa akiwa CS for Interior. Watu walikuwa kinyama. Raila akitoka US, kutoka airport hapa watu wanapigwa marisasi, watu wamepotea River Yala, Tana River. Kesi kubwa. Alafu ya pili, a Kenyan, mtu ukiwa American citizen for example, ukifanya makosa nchi nyingine, unarudishwa nyumbani, unastakiwa huko. That's how American does. Lakini sasa hapa ati Matiang'i anarudisha mtoto yetu Miguna, hata kama alikosea, angempeleka kotini. Unarudisha Mkenya, unamtuma nchi nyingine, kuliko akuwe hapa akuwe protected. Hiyo ni failure namba moja, hata ifai yeye kusimama kiti. Unadeport Mkenya mwenzetu Miguna Miguna ni kama umbwa, mlimushika kama umbwa ya aina mwenyewe. Alafu unakuja kusema unataka kusimama kiti upresident, umefura hivi. Hakuna sikushika mamangu mweupe Priscilla sababu ya Matiang'i. Alafu Wakisii mkuje mseme Matiang'i anatosha. Ruto is here to stay.
Wacha niseme ukweli. Sasa tumejua msimamo yenu. Ni mamlaka mnataka. Baba hawezi ungana na vimtoto vidogo. Watu hawajui mwelekeo. Baba anakufa na Ruto. Ndio hiyo hata anaunga mkono ndugu yake mkubwa Daktari Oburu. Wamesema yote and I approve that message 100% Daktari. Baba atasimama na Ruto. Tuone nani atashinda hii kura. Wacharuo tukifika baba kwa kienda nje kufanya kampeni na Ruto. Kura yote wachana ya Kisii. Kura yote inaenda kwa Ruto. Wacharuo wote hata kama nimeangalia, ikifika wakati wa kupiga kura watapigia Ruto, hata hao Waluhya. Mtu usitanganyike. Pahali Gachagua amesimama hakuna. Watu wengi wanasema hapana, tumetawala na Wakikuyu siku mingi. Wanaona tena yeye ni mtu wa shares. Ni mtu huwezi amini. Hakuna. Kalonzo ni watermelon. Sasa ukiangalia watu kama hao wanaunda serikali, hakuna kitu huko. Wasomali wote watapigia Ruto. Wakalenjin hata hao wanaongea vibaya. Ikifika wakati wa kura watapiga. The tie break itakuwa ni Kindiki. Hao wa Meru na Watharaka-Nithi wataneutralize ile kura ya Ukambani. Itarudi kwa Ruto. Ruto atafagia asubuhi 60 plus. Msifikirie hivyo. Msifikirie hivyo. Na ndio mimi nasema watakuwa na Kindiki. Rais atashinda kura mingi sababu ya baba. Na from today ninapenda baba sana. Papa, I love you. Huyu mzee anajua kitu anafanya. Huyu mzee anapenda nchi yake sana. Ndio hiyo hata kusema ukweli. Papa ni papa. Ndio hiyo. Hakuna kitu hapa ati mnaenda kuungana. Takataka ya watu ati kuungana ndio wang'oe Ruto. Ai! Ai! Ai, Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka hivi.